Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, huko mtandaoni video ambazo zina trend sasa hivi ni hizi video ambazo zinaonyesha gari ya Harmonize ile Defender, ambayo tunajua kabisa kwamba hii ni gari latest kabisa ambayo Harmonize ameinunua kabla ya kununua ile Mercedes. Ni kwamba alinunuaga hii Defender na ni moja kati ya gari ambazo zina thamani kubwa sana ambazo zipo pale nyumbani kwa Harmonize. Na tunafahamu pia kwamba Harmonize bwana alikuwa yuko mbioni kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kurudiana na Kajala kwa muda mrefu kidogo tokea alipofanya ile interview, tukaona ameomba tena msamaha. Haikuishia hapo, hata kwenye wakati ana perform akawa anaendelea kumuimba Kajala. Vitu tukionaga movement kama hizi huwaga tunaelewa kabisa kwamba mwana anataka kurudiana na Kajala kwa mara nyingine, na hivyo ndivyo mambo yalivyo, kwa sababu gari ile Defender ambayo Harmonize alikuwa ameinunua ni kwamba tayari imeshabadilishwa plate number na ikaandikwa jina la Kajala, na tunajua kwamba tayari Harmonize hii sio mara ya kwanza kumhonga Kajala gari. Alishawahi kumhonga gari aina ya Range Rover mbili. Alimpa Range ya kwanza ikaitwa Range 1, ikaitwa Kajala 1, alafu ya pili ikaitwa Kajala 2. Sasa hii Defender bwana imeandikwa Kajala 3 na watu bwana wakaanza kujiuliza kwamba okay, kwa nini hii gari imeandikwa Kajala 3? Ni kwamba Harmonize kweli yuko mbioni kurudiana na Kajala, ameamua kumpa hii gari, ameiweka hii gari, iwapo kama Kajala akirudi basi atamzawadia au what is going on. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na watu wengi sana sasa hivi hapa bwana wamekuwa wakifuatilia hii issue kwa ukaribu zaidi kutaka kufahamu exactly kwamba nini ambacho kinaendelea kumuhusu Harmonize na Kajala, hususan baada ya hiyo gari kuandikwa Kajala 3. It means kwamba Harmonize ameamua kummilikisha Kajala ili mradi tu mapenzi yarudi, na hii gari bwana ndiyo gari ambayo Harmonize waga aliitumia kwenda kumfuata mwanae Zuu shuleni. So baada ya hizi video kusambaa, watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, huyu ndio Harmonize bwana, huyu kaka ni mbishi woi, sema Kajala anatamani sana kurudi, ila tu shida ni kwamba anaogopa macho ya watu ikiwemo ya mwanae Paula na Juma Lokole. Hakuna mtu asiyetamani hizi raha jamani, sio kila ex huwa arudiwi, ila upate ex kama huyu unamrudia hata mara 10. Umeona bwana eh? Mambo hayo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, taja faida mbili za uking'ang'a. Kuna mtu ameandika hivyo, yani huku watu bwana wameshaanza kumuona kwamba Harmonize sasa ndo amekuwa king'ang'a, anang'ang'ania mapenzi kwa Kajala wakati wameshaachana mara ya kwanza, wameachana tena mara ya pili, lakini sasa hivi tena anaonekana yuko mbioni kurudiana tena na Kajala, yani kama vile anamplease Kajala aweze kurudi kwake. So hicho ndo kitu ambacho kina trend sasa hivi. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section. Unazungumziaje issue ya Harmonize kutaka tena kurudiana na Kajala na kutaka tena kumuhonga gari nyingine aina ya Defender ambayo hii bwana gharama yake inaanzia milioni 400 na kuendelea? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.